أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد.
Kigonga gonga hivyo inacheza. Kigonga gonga inacheza. Ndio maana nimefika.
Mashehe zangu, meza kuu, lakini kwanza mwenyeji wetu mpambanaji aliyejitolea kwa ajili ya kuwatumikia Ahlul Bait, rafiki yetu mwenyeji wetu Sheikh Maulid, lakini na meza kuu iliyojaa maulama na mashehe tofauti
Nzuri.
na maulama waliokuwa mbele yangu,
Hapa
naomba itifaki ikubaliwe, lakini watu watatu hawa ni wataje. Mtu wa kwanza Mheshimiwa kijana wetu mwenezi wa chama tawala, lakini wataje watu wawili kwa upendeleo.
Chompe we acha.
Kwanza Samahat Sheikh Ali saa moja, lakini rafiki yetu mpendwa na mwenzetu Sheikh Abu Ayman, na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati al-Islam al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العلي العظيم.
Kuliko ya watu huko.
Nadhania
Unafutia huko.
katika mkusanyiko huu mkubwa na mkusanyiko huu muhimu, hakuna mambo mazuri ya kuzungumzwa kama mambo matano yafuatayo, kwa sababu ya uzito wa mkusanyiko wenyewe, kwa sababu ya nyuso zilizokuwa mbele zetu.
Simu ina shida.
Mkusanyiko ni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile waliokusanyika watu wenyewe. Na mambo haya matano yaongozwe ni haya maneno ya Mungu yanayosema waqul i'malu, ewe Muhammad, waambie Waislamu wafanye kazi, waambie Waislamu watende. Qul i'malu, waambie wafanye. Lakini wafanye kitu gani? Waqul i'malu, waambie watu wako watende, waambie watu wafanye. Wafanye nini? Mambo matano. Jambo la kwanza, i'malu ala nashri ta'alimi sahih lidini alislam. Kazi ya kwanza katika mambo matano, fanyeni kazi ya kueneza na kutangaza mafunzo sahihi na mafunzo salama salimini ya Ahlul Bait alayhimus salam.
Kwa nini? Fa inna an-nasa idha alimu mahasina kalamina lattaba'una. Al-Imam Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa nini tufanye kazi ya kuwaeleza watu mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad, mafunzo sahihi ya Ahlul Bait? Kwa sababu al-Imam Ridha anasema fa inna an-nasa idha alimu mahasina kalamina lattaba'una, watu wakijua mambo mazuri ya Ahlul Bait hawatomfuata mtu mwingine yoyote. Watu wakijua vitendo vya Ahlul Bait hakuna mtu atawaacha Ahlul Bait amfuate mwingine. Lakini watu hawa watambui Ahlul Bait. Fa inna an-nasa idha alimu mahasina kalamina lattaba'una. Wa qul i'malu, fanyeni kazi. Moja ya kazi ni kuyaeneza na kuwaeleza watu vitendo vya Ahlul Bait. Kwenye kichwa changu hapa nafikiria na memory inakumbuka uchamungu wa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hivi watu wakiujua vizuri uchamungu wa Ali watamuacha Ali? Takwa ya Ali aliyokuwa nayo ya kupindukia, anafikia mahala anaapa kwa Mungu, wallah law u'titu al-aqalima as-sab'ati bima tahta aflakiha ala an a'si Allah fi namlatin aslubuha jalba sha'iratin ma fa'alt ya Ali. Ali anaapa anasema, wallah lau nipewe dunia nzima kwa sharti ni muasi Mungu madhambi madogo, ma fa'alt, siwezi kufanya. Wa qul i'malu, moja ya jambo la kufanya ni kuwaeleza watu mambo mazuri ya Ahlul Bait, ucha Mungu wa Ahlul Bait, uadilifu wa Ahlul Bait alayhimus salam. Na katika uadilifu wa Ali sintosahau alipokuwa anatembea barabarani akamuona omba omba ambaye ni katika Ahlul Kitab, ima ni Myahudi au ni Mkristo. Alipokuwa anaombaomba akashangaa, hivi katika mamlaka yangu kuna mtu ombaomba? Aliyokuwa nao akamwambia, lakini huyu sio Muislamu, huyu ni Mkristo. Akatoa amri, kuanzia sasa huyu achukue mshahara kutoka katika Baitul Mal, kutoka katika benki ya Waislamu. Kwa hivyo tuwasomeshe watu mazuri ya Ali, mazuri ya Ahlul Bait, mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lakini jambo la pili nalo ni zito, ni muhimu, wa kulimalu, fanyeni nini? Wasomesheni watu dini, wasomesheni watu ilmu ya dini. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi din, maelekezo na amri ya kusoma dini. Raha iliyoje kufikia mahala jamii ya wafuasi wa Ahlul Bait tunao watu wanaoitwa fudhala, tunao watu tunaoitwa ulama, tunao watu wanaoitwa mujtahidun. I'malu. Huwa nasikitika nikikutana na ndugu zangu wafuasi wa Ahlul Bait na Mashia wa Afrika Magharibi, kulivyokuwa na maulama, kulivyokuwa na fudhala. Kama kuna kazi za kuzifanya katika maelekezo ya Mungu ni kuhakikisha tunawatengeneza wanawazuoni. Ifikie mahala kila mtaa tunaye mujtahid, tunaye mustambit, na hilo ni jambo linawezekana.
Lakini jambo la tatu, kulingana na muda na wakati wenyewe umekwenda sana, jambo la tatu, i'malu, fanyeni nini? Fanyeni kazi ya kuhakikisha vijana wenu wanasoma ilmu ya kizungu, wanasoma ilmu ya academy. Raha iliyoje ikawa ndani ya jamii ya Kishia, ndani ya jamii ya wafuasi wa Ahlul Bait, ndani ya jamii ya Waislamu, watu wanaobeba PhD hawana idadi, hadith wala haraj. Watu wanaobeba masters, hadith wala haraj. Na ndugu zangu, kama tunataka tupambane na umaskini ndani ya jamii ya Kiislamu, lakini na Tanzania kwa ujumla, ni kuwekeza katika ilmu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man arada ad-dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al-akhirata fa alayhi bil ilm. Anayetaka dunia lazima awe msomi. Kama tuna sehemu kubwa ya kuwekeza, hususan sisi Mashia, baada ya kuwekeza upande wa dini, tuwekeze upande wa kuwatengeneza mainjinia, kuwatengeneza watu wanaobeba PhD na masters na doktora. Lakini jambo la nne katika maelekezo ya Mungu wa kulimalu, fanyeni nini? Jambo la nne ni khidmatul bashar, tuitumikie jamii, tuwatumikie Watanzania, tuwatumikie watu wote pasi na kuwabagua. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma
katika maneno yake mazuri, na maneno yake yote ni mazuri, anasema afdalul a'mali khidmatul bashar, ibada kubwa zaidi na ibada nzuri zaidi ni kuwatumikia watu, kutatua changamoto za wanadamu ni afdalul a'mali. Kutatua changamoto za watu zinazowakabili katika jamii, Mtume anasema ni afdalul a'mali. Kwa hivyo kama kuna jambo kubwa la kulifanya, hususan nyinyi wafuasi wa Ahlul Bait, ni khidmatul bashar, ni kuwatumikia wanadamu. Na alhamdulillah, katika mambo mazuri kwenye jamii yetu ya wafuasi wa Ahlul Bait na Mashia ni roho ya kuwasaidia watu pasi na kuwabagua. Siku chache zilizopita nilikuwa mkoa fulani, moja ya taasisi zetu za Kishia, naomba nisitaje jina lake, imetamka mbele zetu kwamba wamechimba visima 500 katika wilaya fulani na wakaikabidhi serikali ya wilaya. Akina nani? Shi'atu Ali Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini jambo la tano na la mwisho, wa kuli'malu, fanyeni kazi. Fanyeni kitu gani? I'malu ala nashri islami al-amn, islami al-mahabba, islami al-wi'am. Fanyeni kazi gani? Fanyeni kazi ya kueneza Uislamu wa amani. Fanyeni kazi ya kueneza mafunzo ya Uislamu ambao Uislamu unaolingania amani, Uislamu unaolingania upendo, Uislamu unaolingania maelewano mazuri, Uislamu unaolingania kuvumiliana, Uislamu unaolingania umoja wetu wa Kiislamu, Uislamu unaolingania umoja wetu wa kitaifa kama Watanzania.
Washimia sisi nzima sina.
Na alhamdulillah, katika jambo la kujisifia, pamoja na Waislamu wote kuwasifia, lakini Shi'atu Ali Muhammad, wafuasi wa Ahlul Bait, tumekuwa mstari wa mbele kwenye kuwaelekeza watu na kuwalea vijana wetu kwenye Uislamu wa amani, kwenye Uislamu wa kukaa vizuri. Bali katika imani yetu tunaamini Uislamu wa amani Na Uislamu wa mshikamano ndiyo mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Nipe simu chaji.
Na kulingana na muda, naomba kwa upendeleo kabisa, kwa pamoja na kwamba si mtu ninayependa kusifu, lakini nataka niupe hongera taasisi ya Sayyidu Shuhada chini ya kiongozi wake Sheikh Maulid. Naamini kazi hizi tano nilizozitaja hizi ni kazi za taasisi na lujna ya Sayyidu Shuhada katika ardhi hii. Haitaki salawati. Kama ni khidmatul bashar, taasisi yetu ya Sayyidu Shuhada ni kazi zake. Kama ni nashrul afkari sahiha ni kazi zake. Na kazi nzuri iliyofanywa na taasisi hii, kazi ya kutengeneza jumuiya ya vijana ambao jana wametuonyesha maajabu kwamba vijana wa Kishia wana uwezo mkubwa na kufanya maajabu makubwa. Lakini kwa kuwa nchi hii inajulikana siku zote ni kisiwa cha amani, na sifa hii hatuko tayari kuipoteza. Sisi Shiatu Ali Muhammad, sisi Mashia katika ardhi ya Tanzania, mikusanyiko kama hii na mkusanyiko kama huu, tutakuwa hatujalitendea haki taifa kama hatujaliombea amani. Tutakuwa hatujaitendea haki nchi yetu kama hatutouombea uchaguzi ambao ni siku za karibuni uko mbele yetu. Tutakuwa hatujalitendea haki taifa hili kama hatujamtaja na kumuombea Mungu aliyekamata bendera ya amani na bendera ya utulivu na bendera ya mshikamano. Leo tuko hapa tumekaa, Ahlus Sunna wako hapa, Mashia wako hapa, naamini na ndugu zetu wa Kristo wako hapa. Mshikamano huu na utulivu huu, yuko aliyekamata bendera ni mama yetu mpendwa tunayempenda kutoka ndani ya nyoyo zetu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutakuwa hatujatenda haki kwenye mimbari hii kama hatutouombea Mungu uchaguzi, kama hatutomuombea Mungu yeye pamoja na wale wanaomsaidia. Naomba kwa upendeleo tunyanyuke, tumkabidhi al-Imamu al-Hujja, tumkabidhi imamu wa 12 uchaguzi unaokuja siku chache zilizobakia. Tumkabidhi imamu, uchaguzi huu upite salama salmini. Tunyanyue mikono yetu kwa kuelekea kwa Imamu al-Hujja, yeye awe mbele, uchaguzi huu upite kwa salama salmini. Naomba tunyanyuke. Samahani sana mashekhe, naomba tunyanyuke kwa heshima ya dua ya Imam al-Hujja. Naomba watoto wanyanyuke vile vile. Malengo ya dua ya Imamu al-Hujja ni kukabidhi uchaguzi kwa imamu wetu wa 12 ambaye yuko hai na anatuona. Uchaguzi huu upite kwa salama salmini. Uchaguzi huu, kama kuna mtu yoyote anayedhamiria ubaya, uchaguzi uwe na shari, uwe ovyo ovyo, basi huyo afeli kwa baraka ya dua ya Imam al-Hujja. Lakini vile vile na anayekamata bendera hii ya amani, mama yetu mpendwa, Mama Suluhu Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe kheri na taufiki. Tunamkabidhi kwa Imamu al-Hujja, yeye awe muangalizi wake. Tunalikabidhi taifa na wale wote wanaomsaidia Imam auangalie kwa jicho lake ambalo halilali. Uchaguzi upite salama salmini, na umoja wetu wa kitaifa uendelee kubakia, ambao taifa halijui kumbagua Mkristo, Muislamu, Yahudi na wala mtu kwa dini yake. Naomba tunyanyue mikono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, sote kwa pamoja. Allahumma kun liwaliyika al-hujjati Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan Dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Kwa dua hii tunaamini uchaguzi utapita salama salmini, na viongozi wetu watabakia salama salmini, na taifa hili litaendelea kuwa taifa la umoja, mshikamano na la kupigiwa mfano, taifa la amani na upendo na mshikamano. Naomba tukae nazidi kumshukuru kiongozi wa taasisi na kwa Sayyid Shuhada kwa kutupatia mwaliko, lakini vile vile kwa kutupa sharafu hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi, kwa sababu wako mashehe wakubwa wanaonizidi ilmu waliokuwa wanastahiki kuwa wageni rasmi. Ni ishara ya upendo na maelewano. Lakini pia niseme neno la mwisho, mwaliko huu ni mwanzo mzuri wa taasisi ya Sayyid Shuhada na kufanya kazi kwa pamoja na jumuiya ya Mashia Tanzania TIC Tanzania Ithna Asharia Community. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.